Hello, hello, hello. Karibu tena kwa ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kulisikiliza lile ambalo amekusudia tulisikie siku ya leo. Ni Ijumaa tulivu kabisa mwaka 2023. Bado tunamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu kabisa anayoendelea kuyafanya katika maisha yetu. Ndani ya nyumba siku ya leo, Next Level Mentality, segment muhimu ya Glorious Talk, tuko na mtumishi wa Mungu, huwa anapenda kumuita askofu Bishop. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Heri ya mwaka mpya.
Asante. Na kwako pia.
Asante, unaendeleaje bwana?
Naendelea vizuri na
Hakika tulikumisi hapa tangu tumezungumza mambo fulani mwaka jana. Tunamshukuru Mungu tena ametukutanisha leo tukiwa wazima kabisa namna hii.
naam.
Karibu sana. Kuna watu wanatufuatilia kwa mara ya kwanza hawajui wewe ni nani.
Asante.
Kwa ufupi kabisa unaweza ukaeleza yote.
Mimi ni Alright. Mi huwa napenda nifahamike kama mtu anavyotamani kwa mwanzo kunifahamu kama Eliabu John kwa majina yangu, lakini mimi ni mwandishi wa vitabu vinavyohusu uongozi na maendeleo ya jamii.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na hivi karibuni nimemaliza kuandika kitabu kinachoitwa Mwanamke wa Mikakati, ili kuhamasisha wanawake katika juhudi zao na wadau wote wa maendeleo ya wanawake nchini ili kusaidia juhudi za wanawake ambao wamekusudia kufanikiwa.
Wa mikakati, yes, I do remember that, yeah. Yes.
Yes, kwa hiyo lakini pia nimeanzisha taasisi ambayo ipo kwenye hatua za mwisho kusajiliwa, inaitwa Van Charity Mission, taasisi ya kulea maono ya vijana katika swala la uongozi na maendeleo yao.
Okay. Yes, yes.
Yeah.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine pia mimi nakuita wewe ni kiongozi.
Naam, hujakosea.
Kabisa kabisa kabisa. Na siku ya leo hakika mtazamaji unaendelea kutufuatilia, leo tutazungumzia uongozi, lakini katika perspective moja, angle moja ambayo inasahaulika sana. Najua kwenye maisha yetu haya ya kawaida tumekuwa na viongozi ambao wanatawala kupitia aidha siasa ama kwenye nyanja tofauti tofauti za kijamii na katika maisha yetu tunavyoona. Lakini kumekuwa na sintofahamu kubwa sana makanisani leo kwamba vijana wengi ama watu wengi wanapoona mtu anaingia kwenye siasa wanamuona kama vile mtu hajaokoka. Kuna mahali kijana mmoja alichukua fomu ya kugombea nafasi fulani kwenye siasa. Baadaye bwana wazee wakamuita akasema, wewe utapoteza kiroho chako kabisa kabisa kabisa. Sasa leo nataka tuangalie sana dhana nzima ya uongozi, especially katika kuchukua hatua na kuweza kukamata nyadhifa tofauti tofauti katika jamii zinazotuzunguka. Tuangalie nafasi ya mwamini katika engo hiyo ikoje, na tuone namna gani tunamtia moyo huyu mtu mwenye ndoto za kuwa kiongozi mkubwa na mzuri baadaye aweze kuwa supported namna hiyo. Kwa hiyo kabla tujaendelea sana, naomba tumwalike Roho Mtakatifu aliyepo mahali hapa aweze ku take over everything that we are going to have right here. Father God, we just want to bless your holy name. We say thank you for your love and kindness. Thank you for this moment. Thank you for our viewers who are following us from wherever part they are. In the name of Jesus Christ, speak unto them through us, O King of Glory. Speak to us as well so that we can be able to hear you. We can be able to know what we are supposed to do. We pray all this believing that you're the Lord who hears and answers. In Jesus' name, amen.
Amen.
Eliabu, karibu sana, karibu sana.
Naam. Asante sana, asante sana.
Tunaanzia wapi sasa hapo? Unalitazamaje hilo swala na una ushauri gani kwa watu? Tuanze moja kwa moja.
Kwanza ni kushukuru sana kwa kuona umuhimu wa hii mada kwa jamii na hasa jamii ya waaminio.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho ningependa kuwafahamisha watazamaji na hata hususani jamii ya waaminio kwamba uongozi ni moja ya agizo kuu la Mungu.
Okay.
Yes, najua kwa wanafahamu kuna agano la kale na agano.
Na Agano Jipya, yes.
Yes. Kwa hiyo ukimuuliza mtu agizo kuu atakwambia kuhubiri Injili.
Sawa sawa.
Lakini kuna agizo pia Mungu alilitoa mwanzoni wakati anawaumba, anafanya uumbaji, alivyowaambia wanadamu kwamba nendeni Mkatawale, mkaongoze, mkasimamie, mkatoe dira, mkatatue matatizo.
Yes. Sawa sawa.
Ni agizo ambalo Mungu alilitoa na halijachuja wala halijapauka, lipo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Lipo. Na kwa hiyo wakati hata kama unavyohubiri Injili, hata unavyojaribu kuwafanya watu wamfahamu Mungu, wamuelewe na kumpenda, ile kazi ni ya uongozi. Ni kuwaongoza watu kuwa wanafunzi wa nani?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wa Yesu. Ni kuwaongoza watu, ni kuongoza kundi, ni kuongoza. Kwa hiyo unakuta uongozi Mungu aliona ni wa muhimu sana sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu hawatakiwi, hasa jamii ya waaminio, kupuuza.
Kipuuza, yeah.
Maana ni agizo la Mungu, kwa sababu mfumo alioutengeneza Mungu unategemea uongozi kuliko namna nyingine yoyote ya uratibu.
Sawa. Sawa sawa.
Uongozi ndio unaoweza kuthibitisha, kulea na kutunza maono.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo ningeomba huo mtazamo wa kwanza ujulikane hivyo.
Sawa sawa.
Lakini kuna kitu kingine ambacho pengine watu wangetamani kukifahamu.
Ndio.
Na nilizungumza hata kipindi kilichopita kuhusu maono.
Sawa.
Na leo ukihusanisha maono na uongozi, maono ni kama maji. Ni kama maji ambayo ili yaweze kufika sehemu au yatimie na yalete matokeo, yanahitaji chombo cha kubebea.
Sawa.
Na hicho chombo lazima kiwe na sifa ya kubeba maono ya namna fulani. Yes, na kwa mfano kama ni maji ya kunywa, unahitaji kikombe au jagi au vyombo kwa ajili ya maji ya kunywa.
Ndio.
Haiwezekani mtu akuombe maji ya kunywa ukampelekea maji kwenye pipa.
Yeah.
Yes, lakini pia kuna maji ambayo yatatakiwa yaende kwa kutumia pipa. Kuna maji ambayo yatatakiwa yaende kwa kutumia mpira wa maji. Maji mengine yatatakiwa yaende kwa namna tofauti.
Mjenzi anakuomba maji, unampelekea maji kwenye kikombe.
Kwa hiyo ndio kwenye kikombe ni tofauti. Kwa hiyo maono ni kama maji. Ni kama maji. Sasa vyombo hivi vinavyoweza kufanya maono yatoke yalipo au yatimie ni uongozi.
Sawa. Okay.
Uongozi ndio chombo pekee kinachoweza kubeba maono kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Okay.
Sasa uongozi wa aina gani? Ndio maana kuna namna tofauti tofauti za kuongoza.
Sawa sawa.
Lengo kubwa ni kwamba hata Mungu alikusudia kila aina ya uongozi una namna ya kubeba aina ya maono. Kwa kama ikitokea kuna kipengele cha uongozi kimepuuzwa, kuna uwezekano wa maono ya namna fulani kushindikana.
Yes.
Yawe ni maono ya kitaifa, yawe ni maono ya kikanisa au ya nyumba yoyote ya ibada.
Wow.
Kama swala la uongozi litapuuzwa, kuna aina ya maono hayatakuja kutokea wala kuthibitika.
Yes, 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 yes.
Kwa sababu uongozi ndio chombo kinachoweza kubeba maono.
Okay.
Naam, naam, naam.
Okay.
Kwa hiyo msingi huo utupe picha hasa jamii ya waaminio waone kwamba swala la uongozi ni la muhimu sana, kwa sababu ni agizo la Mungu kupewa uzito.
Okay. Okay.
Naam, naam.
Okay. Wow. Sasa kwa yule ambaye ana kitu cha uongozi ndani yake na mazingira hayako favorable, nini unamwambia huyo mtu? Sababu sio rahisi sana kubadilisha watu wote mtazamo wao kwa mara moja. Kuna watu wameshindwa ku step out, ku make a step forward, na wakati we know that these are good leaders and you know, hatuhitaji wanasiasa, tunahitaji viongozi kwenye nafasi za siasa. Sitaki kuzungumza sana hilo. Mtu kama huyo anayo hiyo zeal ndani ya moyo wake, unamshauri nini afanye?
Yes, nafikiri hata kwa wakati mwingine ujao ikiwezekana tutaongea tena zaidi kuhusiana na siasa kama siasa ilivyo. Lakini siasa ni mfumo, ni mfumo, na kama ulivyofafanua vizuri kabisa, siasa na uongozi tunaweza tusihitaji mwanasiasa tukahitaji kiongozi ambaye anaweza akajifunza siasa akafanya vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kiongozi.
Kwa hiyo mfumo na kiongozi ambaye ataweza kusimamia mfumo, ndio hicho.
Sawa sawa.
Ni vizuri siku nyingine tutazungumza siasa kabisa kama siasa.
Aha.
Lakini leo tumsaidie mtu, na hawa watu nitawazungumza wawili wote.
Sawa.
Mbali na kumsaidia mtu mwenye haya maono, lakini pia viongozi wetu wa kiroho pia ninaweza nikazungumza kitu ambacho pengine kitasaidia ili kumwezesha huyu mtu, maana hawezi tu kufanikiwa kwa haya maelezo kama viongozi wetu pia hawataweza kubadilisha mtazamo.
Sawa. Okay. Sawa sawa.
Na unajua mabadiliko sio matukio, mabadiliko ni mtazamo.
Sawa.
Yes, mtazamo ndio unaoweza kuamua aina gani ya mabadiliko na nini kifanyike.
Sawa sawa.
Lakini matukio haya unaweza ukajiuliza kwa nini nyumba za ibada zinaombea sana uchaguzi. Na hata hawa waaminio pia wanaombea uchaguzi sana sana.
Yes.
Kwa hiyo wanaombea kwa sababu ni tukio, wanaamini linaweza likaleta mabadiliko au likaleta mambo fulani.
Okay.
Lakini Kama mtazamo ukianza kubadilika, hapo ndipo mtaanza kuona mabadiliko yanaweza kuamliwa kwa namna tofauti.
Okay.
Yes, kwa sababu mabadiliko sio matukio. Tukisema tu leo tumekula leo hatujala, hilo ni tukio.
Sawa.
Lakini akilini kwetu tukiamua kwamba bwana tunahitaji kula kwa namna fulani, tunahitaji kufanya chakula kiwe katika namna fulani, hayo ndio yanaweza yakaamua mabadiliko.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mtazamo sio matukio kwamba uchaguzi umefika au tunahitaji viongozi wa mtaa, tunahitaji viongozi wa serikali kuu, hilo ni tukio. Ila je, mtazamo wetu kuendana na maono tulionayo ya maendeleo ya taifa letu, kanisa letu na jamii yetu yamebadilika?
Yes.
Hilo ndio la muhimu. Yakibadilika basi utaona hata mitazamo ya watu inaonyesha kwamba bwana sasa tunahitaji kitu kitokee katika mfumo huu.
Inabadilika.
Sasa mitazamo yao imebadilika, imetoka kwenye matukio, imeingia kwenye hatima yao ya kesho na maono yao hapo baadaye.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mtu ambaye ana mtazamo wa kuwa kiongozi wa kisiasa na anakutana na changamoto ya kutokukubalika kwa waaminio na nini, kwanza hatakiwi kuwa na mtazamo hasi juu ya hili swala.
Okay. Okay.
Aamini kwamba hili ni kusudi la Mungu yeye kuwa kiongozi, sio kosa.
Sawa.
Lakini cha pili, bado anahitaji kuwa karibu na kueleza maono yake na dhamira yake kwa viongozi wake wa kiroho.
Okay.
Ni jambo la muhimu sana. Wakati mwingine watu hawatuelewi kwa sababu hatuandiki maono yetu kwa wazi.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza wakatuona tumeanza mchakato, wasijue tulianzaje, ikawa ni ngumu wao kutuunga mkono. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi wetu wa kiroho wanaweza kutilia shaka maono yetu ya uongozi wa kisiasa kwa sababu hawajui tulianzaje.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo kama mtu ana huo mchakato ni vizuri kumuhusisha kiongozi wake wa kiroho, kumueleza kwa nini amefikia huo uamuzi, anahitaji kutatua nini, anahitaji kufika wapi.
Okay. Okay. Okay.
Na Biblia pia inasema ni vizuri mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Sawa, yeah. Yes, yes.
Kwa hiyo kama swala hilo ni jema, ni vizuri akawashirikisha.
Okay.
Kumbuka miaka kadhaa imepita niliwahi kumuuliza mchungaji wangu
Ndio.
swala fulani hivi nilitaka kulianzisha. Akaniambia jambo lolote unalotaka kulifanya kwa moyo safi na dhamiri njema lifanye.
Okay.
Lifanye kwa bidii yote, lifanye kwa moyo wote. Kwa hiyo ni vizuri kumshirikisha baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho au watu ambao wanakulea katika mazingira hayo, ili wajue maono yako.
Okay. Sawa sawa.
Wanaweza wakakukatalia kama unafanya kimya kimya, kwa sababu wanaweza wakahisi unatumiwa na mtu au umekurupuka au umejikuta tu katika hilo jambo bila yeye.
Okay. Yes, yes, yes.
Labda nitoe mfano wa hadithi fulani hivi, kwa sababu uongozi Mungu ndiye aliuanzisha.
Sawa.
Kwa hiyo ukiupinga kiongozi wa kiroho, unapopinga mfumo wa uongozi, watu wa kiroho kuingia kwenye mfumo wa kiongozi, ni kama unapingana na kusudi la Mungu. Yes. Labda kitu ambacho kinahitajika, viongozi wana wajibu wa kuwaongoza watu kufikia hatima zao za uongozi.
Sawa. Sawa.
Kuna wakati Mungu anawapatia Israeli mfalme Sauli, baada ya Samueli, wao Israeli walihitaji mfalme. Biblia inaeleza katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 pale. Ukisoma yote utaona kisa cha Sauli kwa kuwa mfalme. Wana wa Israeli walihitaji mfalme, kwamba wanahitaji mfalme mkuu atakayesimama kwa ajili yao na kufanya maamuzi, kwa sababu walikuwa wana mambo mengi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Walikuwa wamekutana na changamoto za Wafilisti, wameteswa, wameharibiwa mali zao.
Okay.
Kwa walihitaji mtu, na walipomwambia Samueli, Samueli akaenda kumwambia Mungu kwamba hawa watu wanahitaji mfalme.
Okay. Okay.
Mungu akamwambia Samueli, wasikilize.
Yes.
Maana yake nini? Hawa watu kuna kitu wanahitaji mtu wa kuamua mambo fulani.
Yes, yes, yes.
Wanahitaji nao. Japokuwa wengine wanasema Israeli walililia wenyewe mfalme, lakini Mungu alikubali kwamba wapewe huyo mtu kupitia nani? Samueli, ambaye ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, kuhani wa Mungu.
Sawa. Sawa.
Hapa hapa tunapata picha gani? Kiongozi wako wa kiroho akikaa vizuri kabisa na Mungu, kama kusudi la uongozi lipo ndani yako, anaweza kukusaidia likatimia vizuri kabisa bila kuwa na mtazamo hasi.
Okay. Okay.
Anaweza kukusaidia kwa sababu kuna kitu Mungu anaweza akazungumza naye.
Sawa sawa.
Na hii pia tuichukue hata sisi tunahitaji kuwa viongozi. Kuna kitu anaweza akaona na akashauri kwamba kinaweza kisifae, sio vibaya kukipokea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini ninachokimaanisha hapa, Ni nafasi ya kiongozi wa kiroho katika kuamua hatima ya uongozi iliyo ndani ya huyo mtu.
Mm. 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 Sawa sawa.
Hii habari inaeleza vizuri kwamba baadaye Sauli, nikatishe tu story.
Sawa.
Sauli alikuwa anatafuta punda wa baba yake, walipotea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu alikuwa ameandaa huo mchakato wote, Sauli ajui kama atakuwa mfalme.
Mm.
Basi Mungu akazungumza na Samueli kwamba kuna mtu kutoka kabila la Benjamin utakutana naye, nitakueleza, na huyo ndio nimemteua awe mkuu wa watu wangu, awaokoe na matatizo yao.
Mm. Yes. Mm.
Umeelewa hiyo sentence?
Mm. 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 Mm.
Awaokoe na matatizo yao, awafanye maamuzi katikati yao.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anajua kwamba watu wana matatizo, na namna pekee ya kuweza kusimamia mfumo ambao utaweza kutatua changamoto za watu wake, basi wanahitajika viongozi.
Sawa. Mm. Sure.
Na ndiyo maana nilisema maono ya mabadiliko na mafanikio yanahitaji chombo, na chombo ni uongozi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya pale Sauli alitafuta muonaji. Wakati huo sasa Samueli alikuwa amefika hicho kijiji, huo mji wa Sufu.
Mm. Mm. Mm.
Wakaulizia, Sauli alikuwa na mtumishi wake, wakaulizia muonaji yuko wapi.
Mm.
Sasa wakati huo huo Samueli naye alikuwa ameshaongozwa na Mungu, akawa amefika katika ule mji.
Okay.
Wakakutana na Samueli.
Mm.
Na wakati anaulizia hivyo, anazunguka, huu mfano unaonyesha nini? Kuna watu wanakuja kanisani, kuna watu wanatufuata viongozi wa kiroho au viongozi wa imani, wana maono makubwa ndani yao kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya maisha yao na kizazi cha baadaye.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Yes. Ndio.
Hayo maono Mungu anayajua, lakini wao hawayajui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapokuwepo kanisani, hata ukiwa kiongozi, uwe askofu, uwe mzee wa kanisa, uwe kiongozi wa vijana, lazima ukumbuke, uwe mchungaji, kumbuka kuna watu unawaongoza wana maono makubwa kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia zao, ila hawajui kama ni wao wamechaguliwa.
Mm. Sawa sawa. Yes. Yes. Yes.
Lakini ni wewe kiongozi utakayeweza kuhakikisha huyu mtu yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yake yanafika alipotaka Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Sasa ndicho ambacho Samueli kama kuhani wa Bwana alifanya.
Mm. Mm.
Katika kile kijiji walimuuliza binti moja, muonaji yuko wapi? Yule binti aliwaambia kwamba muonaji amefika hapa muda si mrefu, na hata muda si mrefu ataondoka katika hiki kijiji, kwa sababu kuna watu walitakiwa kutoa sadaka ndio amekuja, wanatoa dhabihu.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa amekuja kwa ajili ya hiyo kazi.
Mm. Sawa.
Kwa Samueli alienda katika kile kijiji, mbali na kwenda kwa ajili ya kazi ambayo Bwana alimtuma kwa Sauli, lakini pia alikuwa ameenda kwa ajili ya kazi za kikuhani.
Wow.
Hakwenda tu kwa ajili ya dhabihu na nini, alienda pia kwa ajili ya mambo ya kiuongozi, ya kiutawala kwa ajili ya taifa la Israel.
Mm. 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 Mm.
Sasa Samueli alipoambiwa na Mungu kwamba nitakukutanisha na mtu ambaye nimemchagua umtie mafuta, alikuwa ameenda pia kwa ajili ya kazi za kikuhani, za kupokea dhabihu za watu.
Mm. Okay. Okay.
Kama ambavyo wewe mchungaji unaenda kanisani kwa ajili kama kuhani wa Bwana kuombea watu dhambi zao na shughuli zote za kikuhani, usisahau pia una jukumu kwa ajili ya taifa.
Mm. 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 Okay.
Usisahau kuwa una jukumu kwa ajili ya familia za watu. Usisahau una jukumu la kuandaa viongozi kwa ajili ya kizazi cha baadaye.
Okay. Okay.
Na hiyo hadithi inamalizika kwa kuonyesha Samueli alizungumza na Sauli, akamweleza yote ambayo Mungu alikusudia kwa ajili ya taifa la Israeli, na akampaka mafuta awe mfalme mpya na wa kwanza wa Israeli.
Okay. Katika hilo hilo, nini nafasi ya kanisa, tukimalizia, nafasi ya kanisa katika uongozi wa kisiasa? Kwa lugha rahisi tu, nini nafasi ya Mkristo katika uongozi wa kisiasa?
Kwanza nafasi yake, unajua huwezi ukapata kuna mfano mzuri tu hata utakumbuka katika baadhi ya mazungumzo yetu tumekuwa tukizungumza kwamba kuna vitu ambavyo yani ili upate kitu kizuri, labda niweke hivi, katika mti wenye matunda matamu huwezi ukakuta matunda machungu, au katika mti wenye machungwa machungu, matunda machungu huwezi ukapata matunda matamu.
Mm. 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 Matamu.
Yani kama mti ni wa matunda matamu, usitegemee machungu.
Mm.
Ukiona mti wenye matunda machungu, usitegemee matunda matamu.
Mm. Mm.
Kwa nini nimesema hivyo? Kanisa ni kituo cha mipango ya Mungu duniani, mipango ya kiroho na kimwili.
Mm. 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 Mm.
Kwa kama ni kituo cha mipango ya Mungu, wana miongozo ya nini Mungu anataka kwa ajili ya watu.
Yes.
Na pia kanisa lina maadili ya mtazamo wa Mungu katika jamii.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio nafasi ambayo watu wanatakiwa waijue kama waamini, kwamba kuna maadili ambayo yanatija kwa jamii yanayotokana na Mungu mwenyewe.
Mm. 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 Yes.
Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 26, unasema atakaye kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu.
Mm. Yes.
Maana yake nini Yesu alikuwa anazungumza hivi?
Mm.
Anamaanisha kwamba kanuni ya kusimamia watu, kanuni ya kuongoza watu, uwe mtumishi wao.
Mm. Mm. Wow.
Sasa cha kusikitisha, unakuta mtu sio muamini anaamini hilo kwamba uongozi ni kuwa mtumishi wa watu.
Mm. Mm.
Lakini hawa ambao wenyewe haya maadili yametokana na vitabu vyao, yametoka kwenye mafundisho, hawaamini kwamba wao wanaweza kuingia katika mfumo huo kuyaishi haya ambayo Bwana Yesu aliwaeleza.
Mm. Mm. Hawaamini. Yes. Okay. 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 Okay.
Alieleza kanisa la kwanza, alieleza makanisa, alikuwa anawafundisha na wanafunzi wake kwamba anayetaka kuwa mkubwa kwenu awe mtumishi wenu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama ukimlea huyu Mkristo katika maadili haya, ana uwezo wa kuishi uongozi wenye tija kwa jamii yake, kwa sababu hatoenda kuwa mtwana, hatoenda kuwa chifu, hatoenda kuwa mtawala sio wa namna gani, bali ataenda kuwa mtumishi wa watu kwenye taifa lake, ataenda kuwatumikia watu.
Mm. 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 Yes, yes. Mm. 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 Okay.
Lakini pia hata Mithali ile 29 mstari wa 10, Biblia inasema mfalme awahukumuye maskini kwa haki, kiti chake cha enzi kitathibitika.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo Biblia inaonyesha ni kwa namna gani Mungu anaheshimu uongozi kuliko kitu cha kawaida.
Okay. Okay.
Haya maadili yanafundishwa kanisani, yanafundishwa katika nyumba mbalimbali za ibada.
Yes. Mm.
Sasa kama unawafundisha watu,
Atoke kwenye theory sasa yaje practical.
yes, kama unawafundisha watu, amini kuwa hayo unayowafundisha wakienda kuingia kwenye mifumo ya maendeleo wanaweza kuimpact.
Implementation, yes.
Kwa hiyo nafasi ya kanisa katika uongozi ni kubwa sana kimaadili, kiutendaji na kuwa na uwezo wa kushughulika na matatizo ya watu bila upendeleo.
Yes. Mm. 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 Wow. Wow.
Naam.
Wow. This is so powerful. Bishop. Lizo yetu hili jina. Mimi napenda kukuita Bishop kama kawaida. Hakika ninashukuru sana kwa wakati huu. Lakini kuna kijana out there ana zeal.
Naam.
Wewe kama kijana mwenzake una neno gani la kumwambia? Kuna moto unafukuta ndani, una neno gani la kumwambia? Should he go for it? Should she go for it? Kwa sababu inaonekana kama kuna notion ambayo tumekuwa tukizungumza. Nini neno lako la kumwambia?
Mimi naweza nikamwambia mtu anayehitaji na anasikia kabisa msukumo wa kuitumikia nchi yake, kutumikia jamii yake, aende. Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu hawawezi kutuelewa mpaka tuvionyeshe.
Okay. Okay.
Na unapoonyesha na unaweka na uvumilivu kwa nguvu, kuna siku watu watakuelewa.
Wow.
Maono magumu huwa yanachukua muda kueleweka.
Okay.
Na kama una maono mepesi, hata mtoto hayo sasa ni maono gani?
Yanayoeleweka na kila mmoja.
Kila mtu anaweza kufanya, lakini kusudi la mtu katika maisha yake hapa ulimwenguni, anakuwa na maono ya pekee. Hayo maono anayajua, kuna picha Mungu anaiweka kwake.
Wow.
Kwa hiyo akivunjika moyo tu, maono yake hayawezi kutimia.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu ana msukumo wa kufanya hivyo, lazima akubali kufanya bila kusubiri kuambiwa kama ana nia njema na dhamiri safi kabisa.
Wow.
Yes.
Wow.
Kwa hiyo tuende wala usisimame.
Wow.
Ukisimama maono hayawezi kwenda. Yes, maono hayawezi kutembea yenyewe peke yake njiani mpaka mtu afanye.
Sawa sawa.
Akifanya ndio maono yanathibitika.
Wow.
Yes. Na kingine, hakuna sababu ya kuchelewesha wakati wa maono au kusudi. Unaweza ukawa unasimama wakati maono yanahitaji kuonekana kwenye muda husika.
Okay.
Kama Biblia inavyosema, kila jambo na wakati wake na kila kusudi.
Na wakati wake. Yes, yes, yes.
Kwa usisimame ukasubiri mpaka mtu aje akwambie. Sauli hakujua, alisubiri. Ni neema tu ya Mungu mpaka kiongozi akamfuata, akamwambia nimekupaka mafuta.
Sawa sawa.
Lakini kwanza hata kwa ujumla, ukikaa tu mwenyewe, Biblia inasema tumtumikie Mungu kwa akili zetu, kwa moyo wetu. Tusimame tu kwenye eneo la akili kama akili. Hivi unashindwa nini kuelewa kwamba jamii yako inahitaji maji?
Okay.
Unashindwa, yani huwezi kuwa na akili ya kuona kwamba jamii inahitaji haki.
Sawa.
Huwezi tu ukaona kwamba sasa haki imepungua, kuna uonevu. Huwezi kuona hilo jambo mpaka nabii aje akwambie. Haihitaji akili kubwa, haihitaji akili ndogo, inahitaji akili ulionayo kuona. Na hilo ndio jukumu la msingi, kwamba kuna watu wakiona kitu wanasikia kwamba wanadaiwa deni la kuleta haki.
There is a calling somewhere, yes.
Sasa kama unadaiwa deni la kuleta haki, unasubiri?
If you sit back, no one can do it.
Yes, fanya hilo jambo.
Yeah.
Kama unaona kuna nafasi ya uongozi unahitaji ili kusaidia mahitaji ya watu, fanya. Huo ni utumishi.
Okay.
Uongozi ni wito kama wito mwingine. Na ndio maana hata mhubiri akienda kusoma Bible school anafundishwa uongozi, mchungaji anafundishwa uongozi. Kwa nini asiende bila kufundishwa uongozi?
Yes.
Kwa hiyo uongozi ndio chombo pekee kinachoweza kuleta tija kwenye maendeleo ya jamii yetu. Mimi nimtie hamasa kijana mwenzangu, nimtie shime ya kusimama kwenye maono na shauku ya uongozi kuleta tija kwenye taifa letu, iwe kisiasa, iwe kijamii, iwe kiuchumi.
Uongozi. Okay.
Wafanye kama ambavyo Wakristo wanapenda kupandishwa vyeo makazini kwao na wanaenda wanatoa na sadaka, wanaombewa. Halikadhalika hiyo
Utumishi, yes.
ni ngazi ya kiuchumi, lakini kuna siasa. Hatutaki kuinani. Naomba niseme kitu hapa kidogo.
Okay.
Kama viongozi wa kiroho, wa kiimani, hatupaswi kuogopa kwamba vijana wetu wakienda kwenye mfumo wa kisiasa watapotea. Hapana. Mfundishe kusurvive kwenye mfumo wa kisiasa.
Okay.
Kwa mfano unakuta hata vijana wetu wa kike kwa wa kiume tunawahimiza, tunawaambia bwana, msikae pamoja, sijui mtafanya dhambi, sijui itakuwaje. Hiyo haiwezi kumsaidia asifanye dhambi. Mfundishe kukaa pamoja asifanye dhambi. Mfundishe kwamba unaweza kusalimiana na mtu wa jinsia tofauti bila kumtamani. Hilo ndio swala kubwa, lakini usiende kuongea tu msikae, don't do this, don't do this, no, no, yes.
Don't, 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 don't. No.
Hiyo haiwezi kumsaidia. Ndio hicho ambacho watu wanaogopa kwamba kuna wanasiasa washirikina, kuna wanasiasa wanafanya mambo mabaya, ukienda huko na wewe utaenda kuanguka kwenye dimbwi la maovu. Hapana. Wewe sasa kama kiongozi, mfundishe kijana namna ya kuishi kwenye mfumo wa siasa katika haki ya Mungu na utauwa.
Prove it wrong, yes. That is very important.
Ukimfundisha hivyo, mbariki, mwambie aende, kama ambavyo unambariki manager wa benki kwamba mchungaji anahitaji kuinuliwa, ukamwekea mikono, nenda ukawe manager, nenda ukawe mkurugenzi. Hivyo hivyo mchungaji anahitaji kuwa mbunge, weka mikono, Mungu akutangulie, epuka hiki, epuka hiki.
Yes.
Kama akishindwa, atashindwa, lakini alishapewa hekima ya kuhani.
Yes.
Tusiwakataze watu, tuwafundishe namna ya kusurvive katika mfumo.
Wow, this is so powerful. Thank you so much, Eliabu. Tumekumbushwa namna ya kusurvive kwenye mfumo wa siasa. Kumbe inawezekana kuwa unamcha Mungu lakini pia kuingia kwenye siasa. This is very important. Na isionekane kwamba ni kitu kibaya kwenye maisha yetu. Kama ambavyo wanasema siku zote, sehemu hii ndiyo sehemu ya kujipakulia madini. Mungu akubariki sana, umebarikiwa kwa kuungana nasi siku ya leo. Eliabu, thank you so much for sparing some time for us. Na Mungu azidi kukubariki sana. Tunafurahia utumishi wako na tunafurahia kile Mungu amekiweka ndani yako. Mtazamaji unaendelea kutufuatilia, kumbuka tu kabla hujaondoka, kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification na content zote ambazo tunazi-upload huku. Mungu akubariki sana. As I always say, excellence is our portion. Mafanikio, ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. Sehemu ya maisha yangu ni sehemu ya maisha yako. Katika position yoyote ambayo utakwenda kuwa kama kiongozi, make sure that excellence has to be your portion. God bless you. Bye bye. Asante sana Bishop.
Asante.
Barikiwa.
Amen.
Amen.